Sema tu hivyo.
Ni kati ya timu ambayo inatukatishaga tamaa, wanaanza vizuri, wanapotea katikati, sijui shida nini. Labda tu hayo maswali turudishe kwa benchi la ufundi, wanaweza wakatujibu, kwa sababu imeonekana kama sisi Yanga Princess hatuwawezi kabisa Simba Queens. Hata msimu uliopita tulidraw Simba akiwa nyumbani kwake hapa hapa, leo tena tumedraw. Kiukweli ni kama vile nakatisha tamaa, hatuelewi shida ni nini. Na kocha Milo kanipa surprise sana. Tumeshamwona Blessing kashuka kwenye renki yake na uchezaji wake kapotea mazima, japo ndo anayeongoza kwa magoli Yanga Princess. Wogu yuko on fire. Kwa nini umforce aanze kucheza Blessing afu unamweka Wogu sub? Sijaelewa. Pia sijaelewa kwa nini Irene Kisisa ametokea sub. Sijui, labda kocha atujibu hayo maswali. Ni kati ya watu wachezaji ambao wanatakiwa waanzishe first 11. Sasa sijui mbinu yake ya kocha anaichukulia wapi au ni nani anamshauri hayo mambo. Kiukweli sijui. Tunaongea hivyo kwa sababu tunaonyesha nguvu kubwa sana kwa support Yanga Princess, kwa sababu hata makamu wa rais wetu Arafat alituahidi mambo mazuri Yanga Princess na tukaona usajili umefanyika. Ndio maana tunapata nguvu ya kusema Blessing atokee sabu aanze Wogu. Hatuelewi kwa nini kocha kikosi alichokipanga leo ni nini. Kikosi cha leo ndo kimeamua matokeo.
Kikosi cha leo ndio kimeamua matokeo. Ukiangalia Yanga Princess wameondoa ule utumwa wa kufungwa na Simba goli 5-4. Umesema inawaangusha wakati mwingine, lakini ni msimu umekamilika, Yanga hajapoteza mbele ya Simba Queens. Uone kwamba hii ni ishara njema kwa huko mbele mnapokuja?
Hiyo ishara njema tunataka kuiona sasa, kwa sababu usajili umefanyika, uwekezaji umefanyika. Hiyo kazi tunamwachia kocha. Ndio maana narudi pale upangaji wa kikosi. Yaani tunarudi Blessing kashashuka kwenye renki yake. Ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, anaongoza kwa magoli, lakini sijaona sababu ya Blessing leo kuanza. Kwa sababu watu wengi walikuwa uwanjani wameshindwa kumuelewa Blessing leo alikuwa anacheza kama winga au alikuwa anacheza kama striker. Kwa sababu ni striker ambaye alikuwa anatokea pembeni. Mipira mingi likipigwa cross za kati hayupo, anatokea pembeni. Kwa hiyo hatujaelewa kabisa. Lakini tumeona forcing ya Wogo alivyoingia, amewachanganya mabeki mpaka kipa mwenyewe akachanganyikiwa. Kwa hiyo ni kama ni mchezaji ambaye alipangwa alafu akawa haelewi yeye ni striker wa namna gani.
Alama zimebaki zile zile 5. Mbio za ubingwa Yanga yako Princess ziko haya au tuombe Mungu tumalize ubani kwa shehe?
Tuombe Mungu tumalize nafasi ya pili au ya tatu. Ya kwanza ni uongo.
Ya kwanza si mnaenda kafu?
Ni uongo.
Taki bado mbali sana.
Hatuwezi kumaliza. Yaani tusi umeume maneno, tukang'ata maneno sana. Ni uongo jamani. Kwa sababu hatujasemea swala la Simba kuwaweza au kutowaweza.
Kwa ni wazi Simba hamwawezi.
Simba tunawaweza kwa sababu ukiangalia katika misimu yote tumetoka kupigwa 5 na Simba, sasa hivi tuna draw. Tunawaweza, ila tu tunaachia majukumu kwa kocha. Yeah, tunawaweza, ila kwa kusema ubingwa ni uongo jamani, tusiume maneno. Mechi 7, alafu katika mechi hizo 7 unawaza una JKT, unamfuata kwake. Ni uongo.
Ni msimu wa pili huu, lakini Simba Queens hawajawafunga. Msimu uliopita mlitoka sare mechi moja, mechi nyingine mkawafunga. Msimu huu sare mechi zote mbili. Kwa nini bado mnaonekana wanyonge japokuwa msimu wa pili huu Simba Queens hawajawafunga?
Mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Ndo narudi, yani mimi kama leo, mimi leo jamani nalia na kocha. Yani leo mtu akiniuliza yoyote mimi nalia na upangaji wa kikosi. Kwa sababu tunaangalia rank, unajua mchezaji ukishamuona, tusimshangae Nabi kwa nini anamweka Aziz Ki nje. Aziz Ki alikuwa ni injury risk kumforce aanze first 11. Lazima aangalie recovery yake aanze. Blessing hata nyenye mkiwa mkiangalia mpira, kuna muda Blessing kama anachechemea, yani hatumuelewi, yani hatuelewi. Kwa hiyo mimi narudi tu kwa kocha. Sisi Simba tunawaweza mbona? Kwa sababu ndio maana tuna draw nao. Ku draw nao msimu hii, msimu uliopita na msimu huu ni issue ya kawaida sana. Mbona kwenye senior team tunawapiga msimu uliopita, msimu huu tunawachapa ngao ya jamii. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, tunawaweza bwana, ila tu kocha atupe sababu.
Kwa hiyo mkikosa kombe msimu huu mnaenda kwa makamu wa rais kufuata kombe lenu, sababu yeye ndo alisema aulizwe.
Mimi kwa mimi binafsi siwezi kumuuliza Arafat kitu chochote, kwa sababu Arafat ameplay nafasi yake 100%. Tukiangalia Arafat amewekeza kwenye uwekezaji wa wachezaji. Arafat ndo ametafuta kina Wogu, kawatafuta kina Neymar, amewaleta kina Blessing. Kwa si mtu atakayemfuata Arafat kumuuliza kwa nini hatujapata kombe ni uongo, kwa sababu kocha ndo atakiwa apambanie nembo, yeye yuko kazini, atakuwa apambanie green and yellow na black. Hasa ukisema eti tumfuate Arafat. Arafat alisema vile kwa sababu alikuwa na uhakika, kafanya usajili wenye kulipa, tunaona wenyewe. Huyo Blessing kashuka kwenye rank, lakini ametupa magoli 5 ndani ya Yanga Princess. Kwa Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kumfuata Arafat. Nitakuwa ni taira wa mpira, siuelewi mpira unataka nini. Ni uongo. Arafat ka play part yake.
Nataka uniambie kitu. Leo tumeona imetangazwa budget na imetangazwa sasa pesa ambayo wananchi mnaweza mkaenda Kongo Lubumbashi kwenda kutafuta uongozi wa kundi lenu. 700,000 imezungumzwa pale, au mimi nimesikia vibaya?
Ni 700,000, lakini inakuwa ina include kulala, ina include wewe kuingia uwanjani. 700,000 ni nini? Tunatumia pesa gani hadi ligi inaisha? Tunaenda na gari lina.
Ukizungumzia sport hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.